Alhamdulillah, alhamdulillahi almakhufi makruhu, almalufi dhikruhu, alkashifi sitruhu, alqabuli amruhu, almarufi birruhu, alanifi zajruhu, alladhi ضوى همم العارفين مقاصد العز من قدسه، فهو الشاكر على ما له الشكر عليه، القادر الذي لا ملجأ إلا إليه. أحمده على حسن نظره وأسلم لقضائه وقدره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, na wasieni nyie pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kushikamana kumcha na kumtii Alhaq subhanahu wa ta'ala. Ayuha alikhwa, ndugu zanguni, sote twafahamu ya kwamba tumo ndani ya masiku 10 yaliyo matukufu, masiku ambayo tumehimizwa mno kufanya matendo yaliyo mema. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishe tutende hayo yaliyo mema. Miongoni mwayo katika hayo mema ni kuwasaidia wajane, mayatima, mafakiri pamoja na maskini na walemavu. Katika mema pia ni kuunga udugu na kumaliza magomvi na mambo mengineyo mengi ambayo kila Muislamu anayafahamu. Ndugu zangu, katika masiku haya 10 ndio inapatikana siku ya Arafa, kunapatikana saumu ya Arafa, saumu ambayo ina fadhila nyingi, ina fadhila kubwa mno ambazo zinaelezwa kila siku na walimu, zinaelezwa kila siku na maimamu. Mwenyezi Mungu atuafikishe, atufikishe na atulipe kwa wale wote ambao wamediriki siku hiyo na kufunga. Ndugu zangu, lakini mwisho kabisa siku ya 10 ambayo ni yaumun nahri, siku ya kuchinja, kuna ibada kubwa ya kuchinja, ibada ambayo malipo yake ni makubwa mno, malipo yake ni mengi mno. Hivyo basi kila Muislamu ajitahidi kutafuta mnyama ili achinje. Kuchinja ambako fadhila zake anazijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukubwa wake. Na pia ibada hii inaendelea siku ile ya kuchinja ambayo ni kesho, na masiku matatu yatakayofuatia ya tashriq. Ndugu yangu Muislamu, ni wajibu wetu kila mmoja wetu ajilazimishe, ajiandae kupata mnyama wa kuchinja, na wala tusizembee katika ibada hii kwa umuhimu wake ulivyo mkubwa. Ndugu zangu, Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku moja alisikika akisema maneno matukufu juu ya kueleza utukufu wa siku hii na juu ya kueleza utukufu wa kuchinja. Alisema Mtume kwa kukemea kabisa kwa wale wazembe, akasema: man kana lahu saa wa lam yudhahi fala yaqrabanna musallana. Rawahu Imamu Ahmad wa Ibn Majah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana lahu saa, yoyote aliye na uwezo wa kununua kondoo, ana uwezo wa kununua mbuzi, ana uwezo wa kununua mnyama wa kuchinja, Walam yudhahi, akaacha kununua, akaacha kuchinja, fala yaqrabanna musallana, huyu hatumuhitaji katika uwanja wa kuswalia Idi. Asije pale tunaposwalia Idi, akae nyumbani kwake. Tazama maneno haya, Nabii Muhammadin anaonyesha umuhimu wa kuchinja, kwamba yoyote ambaye anao uwezo wa kununua mbuzi kwa makusudi akaacha, ana uwezo wa kununua kondoo kwa makusudi ameacha tu makusudi, huyu hatakiwi hata pale uwanjani kufika. Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa yuhyi yuha, hatamki kwa matamanio yake ila ni wahi, anafunuliwa na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, la kusikitisha leo ni kwamba baadhi ya Waislamu wameona wao ibada hii ya kuchinja haiwahusu, wameona wao ibada hii inawahusu watu wengine, na ndivyo baadhi ya ibada nyingi tumezitupa kuwapa baadhi ya watu wengine, kama ibada ya kutazama mwezi. Leo tumewaachia Wasuudia wao ndio watazame mwezi, kana kwamba sisi hatuna macho ya kutazama mwezi. Ndio tunatatizwa katika ibada zetu, tunaletewa kalenda ambazo sio zetu, na tuna kalenda nzuri ya Uislamu ambayo ni kuandama kwa mwezi. Tumeambiwa tufunge kwa kuandama mwezi, tufungue kwa kuandama mwezi, na ibada za hija hizi zinakwenda kwa kuandama mwezi. Huwezi kuipata yaumu nahri, huwezi kuipata yaumu Arafa ila kwa kuandama kwanza mwezi. Leo na ibada ya kuchinja tumewaachia Waturuki. Lazima tuambizane. Waislamu wengi wana uwezo wa kununua simu za 500,000, 700,000, lakini mbuzi wa 80,000 amemshinda, anasubiri nyama ya mgao. Aibu zaidi ni kwamba tunapogaiwa zile nyama tunaenda kuuza. Hii ni aibu kubwa kabisa kwa Waislamu. Waislamu tunauza nyama za udhiya, wengi wameonekana wakiuza, na wengine baadhi ni viongozi wa dini wakipewa kama ni ng'ombe watatu wanne, anayechinjwa ni mmoja, wengine wanapotea. Mwenyezi Mungu atunusuru na balaa hili. Nabii Muhammadin anasema man kana lahu saa, yoyote aliye na uwezo wa kununua mbuzi, kununua kondoo, walam yudhahi, akaacha kudhahi, kaacha kuchinja siku ya Idi, fala yakrabanna musallana, wewe usije hata pale tunaposwali Idi, kaa nyumbani kwako. Ayuha alikhwatu almuslimun, tawajjahu jami'an ila Allah biqulubikum wa qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad alfard alsamad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd, فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين خصيصا منهم ذي الأصل العريق أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى وكافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل أمرنا بيد أخيارنا ولا تجعله بأيدي أشرارنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل ويفعل السفهاء منا. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وبصير. اللهم آت أنفسنا تقواها، اللهم آت أنفسنا تقواها، اللهم آت أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها إنك وليها ومولاها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأهم وأكبر. وأقم الصلاة.